Dada zangu, ndugu zangu, upande wote wamejitoa kuja ili tuweze kumshukuru Mungu pamoja. Kwa wale wanijui, naitwa Esther Nzisa wa Kimongo. Ninasimama hapa kwa ajili ya kusema tu machache kuhusu mume wangu. Nilisema sitakosa kusema. Mara nyingi twakosa kusema maneno kama haya, na ikifika wakati wa kuzikana unalia tu. Wacha nimwambie yeye ni mzuri, bwana mzuri. Nilipata Bwana. Nilipata Bwana. Kama kuna vitu vinafanya wamama waende, huyu singemuacha. Kwa sababu alinitoa mbali, akaniita mke wake, akanipenda, akanisaidia nikakuwa msichana. Mmesikia alinipeleka hata shule. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu ambaye ni Gideon. Amekuwa askari. Nilimpenda mpaka nikashindwa, kumbe nikiolewa na askari upendo utatenganishwa kidogo na akiwa kwa kazi. Amekuwa kwa kazi sana mpaka nikauliza upendo kweli utakuwa mzito, lakini alitia bidii. Kwa maana alijigawanya na kazi ili aweze kunihudumia pamoja na familia. Alijitoa. Ninajua kazi yao vile iko ngumu. Mnasikia wanaonekana mara moja moja. Mimi nilikuwa nataka mume ambaye nitakaa na yeye asubuhi mpaka jioni, lakini aliweka bidii kutimiza hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu pia bidii yake ya kulea watoto wetu, hiyo ninamheshimu. Hebu nipige salute, sijui kama naiweza. Inafanywa hivyo. Inafanywa hivyo. Hivi hivi. I salute you Gideon. Kwa maana umenifanya nikawa mke mzuri. Haujaniacha niwe mke wa kufanya vile anataka. Amekuwa komanda wangu. Ingawa mimi nimekuwa nikimwambia juzi akija, wewe utakuwa, mimi ndio nitakuwa komanda, sasa wewe utakuwa mimi. Sasa mimi ndio nitamcommand. So nashukuru Mungu, mume wangu amekuwa wa bidii kwa kazi ngumu, kwa mambo mazito, akiwa kazini, akiwa mbali, akaniacha akienda mwaka mzima, akawa tu wa upendo hata akiwa mbali. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Gideon. Amefanya kazi ya kupeana damu yake kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya familia yangu na taifa. Mungu akubariki mume wangu. Kujitoa huko, anafanyia jeshi kazi, nchi kazi, na anafanyia familia yake. Na ndio maana sijawahi kwenda kwetu. Si mnaniona? Hongera mzee, bwana wangu Kimongo. Sitaki kumuita mzee, huyu ni mume wangu, ni bwana wangu. Namshukuru tena Mungu kwa ajili ya vile amemsaidia miaka hiyo. Amekuwa mwanajeshi miaka 40. Na sasa anafunga chapter cha kuwa mwanajeshi, akuwe mwanajeshi wangu. Mmesikia hiyo? Amekuwa mwanajeshi wa Kenya na sasa ni mwanajeshi wangu. Karibu mwanajeshi wangu. Wewe ni komanda wangu pia na mimi ni komanda wako. Tuko makomanda, kuna kuanga na makomanda wawili. Lakini nitashuka chini na yeye tuendelee pamoja. Nafurahia kuwa ameweka bidii. Watoto wangu vile umeona wakisema wakitaka 100, wakitaka 1000, hata nikiwa nazo si wapi. Lakini yule roho yake alisema ameitoa ili watoto wake waendelee. Na kweli Mungu akubariki, watoto wangu hawajawahi pata shida kwa sababu umesimama na wao. Haukuwaacha wateseke, au umewasomesha. Kila mtoto hapa ako na cheti. Kwa hivyo akikosa kazi hata mlaumu. Amemfanya bidii ili watoto wakapata cheti. Amefanya bidii akatufanya mambo mazuri. Bwana kubariki mume wangu. Na kuombea maisha marefu, na kuombea uishi. Hiyo chapter umefungua ingine mpya ili tuendelee na kusongeza uzuri huu. Yale ambayo yalikosekana kwa sababu ya umbali, kwa sababu leo huko wataka niwe na wewe, kesho wataka uwe na kazi. Sasa uko na mimi. Na kuomba hii chapter mpya tutafanya mambo mapya, tutafanya mambo mengine mazuri. Kwa hivyo nakukaribisha na nafurahi sana kwa maana umekubali kuja. Wengi hawawezi kuja, hawaji nyumbani. Wengi hawaji nyumbani. Mimi nimekuwa pale kwa jeshi. Sichome.
Choma tu kidogo.
Wengi hufa kwa sababu ya ajali. Wengi hufa kwa sababu ya vita. Wengi hufa kwa sababu ya magonjwa. Mimi Mungu amenirudishia mume wangu nyumbani. Nimeona wakizikwa kwa sababu ya ajali. Nimeona wakizikwa kwa sababu ya zinaitwa zile bombs zile zimewekwa kwa barabara. Wamewekewa na Al-Shabaab. Nimeona wamepata Mashida mingi kwa sababu ya kazi yao, lakini ninashukuru bwanangu, Mungu amemlinda na hizo zote, amemrudisha nyumbani. Mungu akubariki bwana wangu na akulinde. Chapter hii ambayo unafungua ya kuwa baba wa nyumbani, najua utaishika kwa nguvu, kwa sababu hautagawanya majukumu yako na kushughulikia jeshi. Inawashika sana jeshi. Zamani mimi nilikuwa naona ni kama hayuko kazi ya jeshi, ni kama ameenda ng'ambo, sababu kazi anaifanya mara Idrones, mara sijui Isiolo, mara sijui ako Sudan, mara nikashindwa. Mimi nimeolewa mimi kweli, lakini anang'ang'ana kwa bidii yote hakikishe ameshughulikia watoto, ameshughulikia bibi, ametushughulikia. Hiyo ni kazi ngumu kwake, na alikuwa kazi ngumu, lakini aliifanya kijeshi, kikomanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa mkono mume wangu. Asante sana kwa sababu nafurahia kuitwa mume, bibi yako. Siwezi pata mwingine na sitapata mwingine na sitaona mwingine, kwa sababu amenifanya nikatulia. Amenifanya hata siwezi geuka. Kwa hivyo nakushukuru. Chapter hii mpya tutafanya kazi na wewe na kukaribisha, nitakushika mkono, tutafungua mambo mapya ambayo labda ungeweza fungua ukiwa kazini, kwa sababu mawazo yako yalikuwa sana sana unataka kusaidia wananchi wa Kenya wawe salama. Unataka kusaidia taifa la Kenya liwe na usalama. Na sasa ulikuwa ukigawanya majukumu yako, najua sasa hii yatakuwa kwetu na kanisa na familia ya Mungu katika mji huu. Na kukaribisha kwa upendo na nashukuru sana. Sina mambo mengine ila kusema wewe ni mume wangu, wewe ni mfalme wangu.
Nangoja speech ya mwisho ya Mduma.
Karibu, asante sana.